Mtazamaji wa BFM Media, kama kawaida tumekuwa na mizunguko yetu hapa na pale, na leo nimefika katika kijiji cha Kabingo. Kijiji cha Kabingo hichi kinapatikana kata ya Bugorora, wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, na kilichotufikisha leo huku kuna timu ambayo inaanzishwa huku, timu ya mpira wa miguu ambayo inajulikana kama ITIKA Football Club, na ni timu ambayo ina malengo makubwa. Mpaka inaanzishwa timu hii, basi kuna malengo makubwa sana. Timu hii sio kwamba ndo inaanza leo, kuna namna ambavyo ilikuwa imeanza, lakini leo inakwenda kutambulika timu hiyo rasmi kabisa, kwa sababu kutakuwa na mchujo, kuna mechi itachezwa na watapatikana wachezaji ambao wataunda timu hiyo official kabisa, timu ya ITIKA Football Club, na tutapata nafasi ya kujua mengi kuhusiana na timu hii, kwa nini inaanzishwa, je, ni kipi ambacho kinakwenda kufanyika kuhusiana na timu hii, labda kuna mashindano wanakwenda kushiriki. Kila kitu utakwenda kufahamu kuhusiana na timu hii ya Itika. Mimi naitwa Boniface Allen, bwana fundi, niko pamoja na wewe, nitakuonyesha kila kitu katika siku hii ya leo kitakachokwenda kutokea katika eneo hili la Kabingo, kata ya Bugorora, wilayani Misenyi. Twende sawa. Mtazamaji wa BFM Media, tuko pamoja kama nilivyokuambia, timu leo inaanzishwa, timu ya Itika, na utakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na timu hiyo. Nyuma yangu kama unavyoona, huu ni uwanja wa mpira wa miguu, sehemu ambapo shughuli nzima inakwenda kufanyika hapa. Kama ingekuwa ni harusi, basi ungeona ukumbi umepambwa na nini, lakini hii kwa sababu ni timu ya mpira inakwenda kuonyeshwa hapa, ama timu ya mpira inakwenda kuanzishwa, basi kinachoonekana nyuma ni uwanja, sehemu ambapo shughuli nzima itakwenda kufanyika. Lakini kabla tujaenda mbali, nataka tuanze kwanza na kocha wa timu ya Itika, upate nafasi ya kumsikia kwa nini wameanzisha timu kama hii na ni kipi ambacho wanakilenga wao kama wao, kwa sababu yeye ni mwalimu mkubwa, ameshawahi kufanya kazi katika klabu kubwa kabisa. Utakwenda kumfahamu kocha huyo, utafahamu mambo mengi sana kiufundi na ni kipi ambacho anakiona mbeleni kama kocha. BFM Media, kama tulivyokuambia awali kwamba tutakuwa katika eneo hili na tutafahamu vitu vingi, kwa sababu leo katika kijiji cha Kabingo leo kumeanzishwa timu nzuri sana na inakwenda kuonekana mbele ya macho yako. Timu hii inaitwa Itika Warriors, na katika timu hii kama timu zilivyo nyingine, timu hii pia ina viongozi na leo wamepata viongozi wake, na tuko na mwenyekiti hapa. Huyu mwenyekiti nimepata historia kwamba alishawahi kucheza hadi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mbali na kuwa tu mwenyekiti wa timu, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kabingo. Mwenyekiti, kwema?
Kwema, habari ya kazi.
Kwa yule ambaye hakufahamu, ambaye anatazama BFM Media, hebu tuelezee kwanza jina lako, alafu mambo mengine yatafuata hapo.
Kwa jina naitwa Anthony Theonest Kitega. Ndiye mwenyekiti wa timu ya ITIKA Warriors, pamoja ni mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kabingo. Lakini pia umekuwa ukijihusisha na masuala ya mpira, tumepata taarifa zako.
Ndio. Taaluma yangu naweza nikasema taaluma, na niliwahi kucheza mpira na ni mpenzi sana wa mpira.
Na mmoja kati ya vitu ambavyo vimefanya mpaka ukawa mwenyekiti wa klabu hii ya Itika ni wewe kujihusisha sana na mpira, na historia inaonyesha kwamba umepita katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu tuelezee kwa uzuri hapo, ilikuwaje?
Mimi kwa miaka ya 91 mpaka 94 mpaka kufikia mwisho mwa 97 nilikuwa naishi Dar es Salaam. Pale tulikuwa na viklabu vyetu vya mitaani. Unajua Dar es Salaam kule unapotaka vipaji vipo pale mitaani. Lakini baadaye pale ikatengenezwa Yanga Yoso. Pale kulipokuwa na mabadiliko ya timu pale ikatengenezwa Yanga Yoso, wakakusanya vijana. Sisi tulikuwa tunachezea pale Sinza Stars. Kule Sinza, baadaye tukachezea Gonga pale, baadaye wakatuona vijana, wakataka kutengeneza sehemu. Tulikuwa vijana wengi takriban kama watoto vijana 60 70 hivi. Wakaanza kuchagua chagua chagua chagua. Lakini kutokana na shughuli zangu nilizokuwa nazo, kwa sababu vijana walikuwa wanahitajika vijana wachache, lakini vijana tukawa wengi mno.
Hebu tuelezee kwa uzoefu ulionao katika upande wa michezo pia na uzoefu ulionao katika upande wa uongozi, kipi ambacho unataraji kuona katika kijiji hichi na we malengo yako hasa ni yapi?
Mimi malengo yangu ni vijana kupiga hatua. Kwa sasa mpira ni ajira. Ndio maana hata mtu akishawekeza, hata at least watu wengine wanawekeza kwenye mpira. Na sasa naona itakuwepo na mabadiliko chanya kwa ajili ya vijana wetu ambao watafuata vizuri maelekezo ya walimu, watafuata taratibu kanuni za mpira, hivi na wao watabadilika na kupiga hatua na kupata maendeleo.
Sasa we ni mwenyekiti wa timu hii ya Itika Warriors, unakwenda kufanya nini kwenye timu hii? Kwa sababu wewe ni kiongozi wa juu kabisa kwenye timu hii ya Itika Warriors. Mwenyekiti sio mtu mdogo bwana.
Nashukuru kwa hili.
Sisi tutashirikiana, sisi kwanza uongozi tutatafuta namna tuisupport timu, tupate watu kwa tusapoti, tupate wafadhili wa kutusaidia, ili pindi timu inapoanza, kuna timu zingine zikishaanza zinaishia mitaani, lakini sisi tutataka tuelekeze kwamba tupate watu kutusapoti, na vijana tegemea watatusikiliza. Tutafanya vijana na mazingira haya yabadilike, na ili vijana wetu wapate maendeleo.
Mtazamaji wa BFM Media, tuko vizuri na kama leo tulivyokuambia tuko Bugorora hapa wilayani Misenyi mkoani Kagera. Kubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kuona timu ambayo ina malengo makubwa ikiwa leo inaanzishwa. Timu hiyo sio kwamba ilikuwa haipo, lakini leo ndio inakwenda kupatikana ile cream ambayo itakuwa ni timu kabisa kabisa, ikiwa na viongozi wake, ikiwa na wachezaji na watu mbalimbali ambao wanajumuika kuweza kujenga timu hii kutoka katika eneo hili la Bugorora. Niko na meneja wa timu hiyo na atakwenda kujitambulisha, lakini pia atatueleza machache kuhusiana na kile ambacho kimefanyika katika siku ya leo.
Ya, asante sana Mr. Allen, mtangazaji makini sana wa BFM. Mimi naitwa Johannes Joshua Chamshala. Ni mkurugenzi wa shirika la Shina Tanzania ambalo liko chini ya shirika la Shina Inc la Marekani, ambao ndio wamiliki hasa wa timu ya Itika Football Warriors. Itika Football Warriors ni mojawapo ya timu lukuki ambazo zitaibuka ndani ya timu, ndani ya club ya Itika Sports Club. Makao makuu ndio hapa tulipo katika shule ya msingi ya awali na msingi Itika Pre and Primary School kijijini Kabingo kwenye kata ya Bugorora wilaya Misenyi mkoa wa Kagera kama ulivyokuwa umesema. Leo tarehe 5 Februari 2023 ni siku kubwa kwetu kwa sababu tumeamua kutengeneza timu ambayo itakuwa na malengo ya mbali, kwa maana kwamba tuwe na timu ambayo itakuwa na mtazamo wa kufika mpaka daraja la kwanza au ikiwezekana tufike mpaka ligi kuu. Sasa kwa kifupi ni kwamba timu tunayoitengeneza leo imeunganisha vijana mbalimbali kutoka kata ya Bugorora, namaanisha vijiji mbalimbali vya kata ya Bugorora. Wapo waliotoka Kagarama, Bugorora itself, kuna wanaotoka Kabingo, kuna wanaotoka Kanoni na sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna wanaotoka kata ya Bugandika, vitongoji kama Bwoki, Igurugati, Rukurungo na kadhalika. Pia tuna wanaotokea kata ya Buyango, Kitobo kule, Rushasha, Kashenye. Kwa kifupi ni kwamba itakuwa ni timu ya mfano kwenye eneo lote zima, huu ukanda mzima wa Kiziba kwa lugha nyingine, kwa sababu haijawahi kutokea. Mipango ni mikubwa, tuna makocha tayari wazuri watatu, tuna uongozi, paneli nzima, na mimi ndio nimechaguliwa na timu kuwa meneja wa hii timu.
Wewe ni mkurugenzi wa shirika la Shina Tanzania, si ndio eh? Ambalo liko chini ya Shina Inc. Lakini pia wewe umepata nafasi ya kuwa meneja wa timu hii. Wewe kama meneja na viongozi wengine mmejipangaje kuhakikisha mnafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu wakati mwingine bila umoja kazi haiwezi kuendelea?
Kwanza, ndani ya shirika la Shina Tanzania tunaongozwa na kitu kinachoitwa umoja. Ndio maana hata wakati tunafanya kikao cha awali niliwaambia wale wachezaji wote, nikawapa historia fupi ya shirika la Shina, nikaambia kwamba umoja, ukichukua logo ya shirika letu pale kuna chini maneno yameandikwa together we make difference. Sasa unaposema together ina maana pamoja, na unaposema neno pamoja unamaanisha umoja. Sasa sijui una la kuongeza.
Sawa, huo ni umoja ambao umeusema, lakini hawa vijana kama ulivyosema wamechukuliwa kutoka katika mazingira tofauti tofauti, wengine wako vizuri kimaisha, wengine ndio hivyo ni tia maji tia maji. Kama uongozi mmejipangaje kuhakikisha pia hawa vijana wanakuwa vizuri kwenye swala zima pia la kiuchumi, huku wakiwa wanaendelea kutumikia mpira wa miguu?
Timu yetu itakuwa na kamfumo kama kausajili hivi, kwa maana kwamba sasa hii timu inakuwa kwenye mradi wa shirika la Shina, itakuwa na bajeti yake maalum. Tunaanza kidogo kidogo lakini tumejipanga kila wanapokuja kwenye mazoezi lazima tunawapa posho kidogo, angalau 5,000 kila mchezaji. Lakini kila wanapokuwa wameenda kwenye mechi, tutakapokuwa na mechi iwe ya kwenda nje au tunapochezea nyumbani, Wachezaji wote tutakuwa tunawapa posho ya shilingi 10,000 angalau kidogo waone. Lakini sasa ukiangalia kwa maisha ya huku vijijini, hii timu imekuwa ni ya mfano, haijawahi kutokea, na ndio maana vijana wengi wamehamasika kutoka kila kona ya eneo zima hili kuja kujiunga na timu yetu.
Na wanakijiji ama wanakata ya Bugorora wanaona timu yao ikiwa inaundwa na inaonekana ni timu ambayo kwa mbeleni itakuja kufanya vizuri, lakini wewe una neno gani kwao, kwa wanakata ya Bugorora, kwa sababu huenda ukawa na ombi kutoka kwao pia?
Ninachosema hivi, mfano umeonyeshwa na mwenyekiti wa kijiji kwanza. Huyu ni mwenyekiti ambaye yuko kwenye serikali ya kijiji, amekubali kuwa mwenyekiti wa timu yetu. Sasa ninachoomba ni wananchi kutupa sisi support. Kwanza kupokea kitu hiki, kwa sababu hichi kitu ni chao. Shirika hili ni lao. Hili ni shirika ambalo limesajiliwa kwa ajili ya jamii. Umeona bwana? Sasa na sisi tunachokifanya katika kuona kwamba tunapunguza umaskini kwenye jamii zetu hizi, tunaomba sana viongozi wa kata, viongozi wa vitongoji, vijiji kama hivyo watu support. Lakini pia na wananchi mmoja baada ya mwingine, mmoja kwa mmoja, na wenyewe watupe support. Waipende timu, watuseme vizuri. Tunapofanya vibaya waje watukosoe kistaarabu. Tunapofanya vizuri watupigie makofi, watupongeze. Wao wanakuja kila mara kushangilia timu yao. Hicho ndio kikubwa tunachokihitaji.
Na timu ishaundwa sasa, na wanakijiji watarajie nini kutoka kwenye timu hii? Wana Bugorora watarajie nini kutoka kwenye timu hii? Nini ambacho kinafuata baada ya hapa?
Kinachofuata baada ya hapa ni kuona kwamba jina la Bugorora, jina la kijiji cha Kabingo kupitia Itika Football Warriors, lakini pia kupitia na timu zingine zitakazoibuka kupitia Itika Sports Club, wajue kwamba sasa eneo lao linaanza kujulikana sehemu mbalimbali huko dunia. Sasa ina maana ile eneo likijulikana la Bugorora, kata nzima ikijulikana vizuri kutokana na uwepo wa hii timu, ina maana hata wadau wa maendeleo walioko huko mbali wataanza kuleta misaada pamoja na kuleta kila aina ya upendeleo katika kata yao, kwa sababu tayari tutakuwa tunajulikana.
Mtazamaji, niko na moja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa kupita katika mchujo ambao wanaunda kikosi cha timu hii ya Itika ambayo iko chini ya Itika Sports Club. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jaji Fulgensi, mzawa wa Bugandika Lukulungo.
Bugandika ni karibu na maeneo haya ya Kabingo.
Ndio.
Umefanikiwa kuingia katika kikosi, kwanza unajisikiaje?
Kwanza najisikia furaha kuona na kwa walimu wenzangu wananichagua kuingia kwenye kikosi kama hichi hapo cha Itika, na furahi sana.
Na tumeangalia mchezo ulikuwa na ushindani kwa sababu mmechujwa kutokana na mchezo ambao mmeucheza. Changamoto ipi uliipata katika mchezo wa leo?
Sasa changamoto unakuja unakuta watu tumetoka mbalimbali, kwa hiyo kuelewana kwa muda mchache inakuwa tatizo, lakini naahidi kwenye mazoezi yajayo tutakuwa tumeshatengeneza kombaini moja ambayo tutaelewana.
Kama mchezaji, ni wapi ambapo mnapaona ama ni wapi ambapo mnaiona timu yenu?
Sasa si lengo letu, na hapa tunashukuru waandishi wa habari kuja kutazama vipaji. Huku vipaji vipo vingi, lakini vimefifia chini, hakuna watu ambao wanaweza wakaja wakaviibua. Kwa hiyo kwa sasa tunaomba kwa kuwa nyie mmekuja muwe yani kioo cha kutupandishia juu. Kwa hiyo tunaomba hivi vipaji tuweze kuviinua, na watu ambao wako mbali tunaomba waweke mkono wao waweze kuinua hivi vipaji.
Wanakata ya Bugorora ambayo ipo katika wilaya ya Misenyi, na wenyewe mna kipi cha kuwaambia kwa sababu wameshapata timu yao sasa?
Sasa tunahitaji waendelee kutulea kwa sababu hiki kijiji ndo timu yao hii. Sasa na hili ambalo tunalifanya, tunafanya sifa tunaiweka kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo tunahitaji ile kampeni ya washabiki, washabiki ndo wachezaji, mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunaomba wawe wanajitokeza kwa ufadhili na kwa kushangilia. Tunaomba wajitokeze kwa wingi.
Ndugu mtazamaji wa BFM Media, tulikuwa hapa kwa muda kidogo tukifuatilia zoezi hili, na kama unavyoona nyuma yangu zoezi limetamatika, timu imepatikana, timu ya Itika Warriors Football Club yenye wachezaji 20, timu ambayo ina malengo makubwa hadi ya kufika mbeleni huko kuja kushiriki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Je, watafanikiwa katika hilo? Lakini kwa namna ambavyo uongozi umetuahidi kunaonyesha picha kwa mbeleni kwamba itakuja kuwa timu bomba kabisa. Hatuna la ziada. Naitwa Boniface Allen, Bwana Fundi.